Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Director wa video za muziki kutoka hapa nchini Tanzania amehuzunishwa sana kwa kuwepo kwa tozo kubwa sana katika vivutio vya utalii hapa nchini Tanzania wakati wa kushuti video. Hanscana bwana ameweza kushare na sisi info kupitia page yake ya Instagram. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa kama umeweza kupitia katika page ya Instagram ya Hanscana, ameweza kusema kwamba moja ya changamoto tunayopitia kwenye kushuti nchini ni tozo nyingi mno tunapohitaji kushuti kwenye vivutio vya utalii vya taifa, akaweka mabano akaandika National Park. Wakati tukishuti hapo ni moja ya sehemu kubwa ya kutangaza vivutio vyetu. Mfano hii video tulishuti Kilwa Masoko, ila tulivyohitaji kushuti kwenye magofu ya kale, uongozi wa pale walihitaji hela nyingi mno, tena kwa dola na sio shilingi, na hawakutaka maongezi kabisa mpaka tukaamua kucancel. Shida sio kulipa, shida ni unalipia kuitangaza nchi. Hapo ndio uzalendo unapokosa maana. Second, basi bora malipo yawe aina moja, ila ukilipia hiki unaambiwa kuna kingine pia, yaani vipengele vingi sana. Mfano, kuna baadhi ya hifadhi inabidi ulipie mtu kuingia kwenye hifadhi ni shilingi 5900 per person per day. Na pambile katika gari kuingia kwenye hifadhi ni 70,000 per day. Kulala kwenye hifadhi yaani hotel unalipia, na wenye hifadhi pia unawalipia 20K per person per day. Kushuti kibali 20K per day. Basi mliopo bungeni, Babu Tale, Mwana FA, Mchengerwa, tupambanieni tupate unafuu pale panapohitaji kushuti kwenye National Park. Wanatuwekea mazingira magumu mno. Ndio kitu ambacho ameweza kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram, akilalamikia uwepo wa tozo kubwa sana wakati wa kushuti video katika vivutio vyetu vya utalii kutoka hapa nchini Tanzania. Una mtazamo gani juu ya issue? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kupata more updates. Ukitaka kwa dereva bora basi tembelea shule bora kabisa wa dereva ni NewVisionVTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika NewVisionVTC Driving School, lakini vile vile hata pale Google unaweza kuandika NewVisionVTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.